Jana Yanga wamewadhalilisha wachezaji.
Vipi Mandala?
Jana Yanga wamewadhalilisha kina Shabalala Zimbwe Junior. Yanga amemdhalilisha Bakari. Yanga amemdhalilisha Baka. Kipindi timu ya taifa inacheza Morocco, kipindi timu ya taifa inajituma Morocco, hawa wachezaji ninaokutajia wameangaliwa kwa jicho la ufundi. Maana kuna mabwenyenye wametoka Ulaya, mabwenyenye wametoka Spain, mabwenyenye wametoka Uingereza, mabwenyenye wametoka Ujerumani kuja kuangalia wachezaji, new product ya wachezaji AFCON. Na ndio maana waona kina Mbappe majukwaani walikaa, wamekuja kuangalia wachezaji vipaji vipya. Timu moja hapo ilicheza kwa mpira kuridhisha AFCON Tanzania. Na wachezaji wa Tanzania wamecheza kwa kiwango kikubwa, wamepishana na wachezaji wakubwa wenye quality kubwa uwanjani na wamecheza kwenye quality kubwa. Yanga ameshindwa kuwawekea heshima hawa wachezaji wa AFCON. Yanga ameshindwa kuwatunzia brandi zao. Mimi nakwambia timu ya taifa unaona wachezaji asilimia 70 wote wametakiwa na timu kubwa. Baka Man City kwa inamtaka.
Ha?
Zimbwe Madrid kwa inamtaka. Na nisikize vizuri. Bakari Barcelona kwa inamtaka.
Mandala umetoa wapi?
Toto alikuwa anatakiwa na Man City. Selemani Mwalimu anatakiwa kamweke benchi Haaland.
Mandala.
Leo hii Yanga wanakwenda kuwachukua kwenda kuwadhalilisha Mapinduzi wachezaji wa AFCON. Labda sikosei heshima Mapinduzi, ila kwa level ya Mapinduzi hawa wachezaji wa AFCON wasingecheza. Elimu ameitoa Azam. Umeona Azam wachezaji wanachezesha Mapinduzi, wachezaji wa under 20. Umeona Azam walichokifanya, wachezaji wao wa AFCON hawajacheza. Kwa nini? Unapomchezesha Faisali kwenye kombe la Mapinduzi, mnapokuja kucheza mpira wa ovyo, unamharibia dili lake la kwenda Man City. Ndio Yanga wamharibia madili wachezaji wao. Leo hii Baka Madrid shakataa tena kumchukua Baka
kwa ajili ya kucheza Mapinduzi.
Barcelona amekataa tena kumchukua Bakari Mwamnyeto. Man City haimtaki tena Baka kwa sababu washaiona hawa wachezaji wamekuja kucheza low quality uwanjani. Kule wamecheza kwenye high quality, hapa wamekuja kucheza low quality. Na walichosikitika kwamba Azam wamechezesha under 20. Yaani wachezaji gani wanacheza na under 20 na bado wanashindwa kushinda mechi. Walitegemea kina Mbappe. Ile mechi ya jana Yanga anashinda goli 7 kwa sababu Yanga ilichezesha wachezaji wa AFCON wenye ubora mkubwa. Ile mechi.